Mama, njoo baba, njoo. Sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Tatizo lako umezunguka nalo sana, sehemu nyingi umezunguka, kwa Yesu sasa njoo. Njoo mama, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe.
Basi kwa majina ni Prophet David Maina wa Yahweh's Evangelistic Revival Ministry hapa jijini Nairobi.
Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako.
Ningalikusihi mpendwa, usije ukakosa katika ibada za Jumapili, maana ndizo ibada kuu, mahali ambapo tunaomba na Mungu wa Israeli anajitukuza kwa maisha ya watu wake. Usiwe wa kuachwa nyuma, usiwe wa kukubali ya kwamba mateso na mahangaiko yaendelee kukutesea kwa nyumba. We katana na kila roho anayekwambia usiende kanisani, anayekwambia usitoke kwa nyumba, uendelee na mateso na kilio. Katana na yeye, funga virago vyako, chukua hatua ya imani, njoo katika nyumba yake Mungu, maana katika nyumba yake Jehova kuna kufunguliwa, kuna kuponywa, kuna kutendewa. Kile kinahitajika tu ni wewe mwenyewe. Usikubali mateso yaendelee kwako ukiwa pale kwa nyumba, wakati Mungu amepeana neema katika majira haya, ili wote waliofungwa wakapate neema, wakapate kibali, wakapate kufunguliwa. Kama vile nimekwambia, njoo tufanye ibada pamoja na Mungu wa Israeli ataenenda kukupigania na kuyatetea maisha yako. Nitaka mpendwa, tunapoendelea tuweze kuingia katika neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitia katika kinywa changu, nikaweza kulinena juu ya maisha yako, nikaweza kulitangaza juu ya maisha yako. Na mimi naamini jambo moja siku ya leo, unapolitegea hili neno sikio, unapolipata katika roho yako, maisha yako kuanzia leo lazima yataenda kubadilika. Njia zako kuanzia leo lazima zitaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuingie kwa maandiko, kitabu cha Yeremia sura yake ikiwa ni ya kwanza, nao ni mstari moja tu, mstari wa 10. Neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Ninaamini ya kwamba hili neno litakutenganisha na maovu yote, litakuondolea kila aina magonjwa na kila mateso katika maisha. Kile kinahitajika kwako ni kimoja tu, amini ya kwamba Mungu ametumana kwa ajili yako, na maisha yako kuanzia leo lazima yataenda kubadilika. Wacha tusome pamoja. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili tena kujenga na kupanda. Hilo ndilo neno ambalo Mwenyezi Mungu amelitia katika roho yangu. Mungu alikuwa anaongea na Yeremia, akamwambia Yeremia, usijidharau, nimekutuma kama mtume kwa watu wangu, na nimekupatia ndani yako uwezo. Sijakutuma tu bila uwezo, nimekutuma na mamlaka ya kung'oa, ya kubomoa, ya kuharibu, ya kuangamiza kazi zote za shetani kinyume na watu wangu. Tena nimekupatia uwezo baada ya kubomoa na kuharibu kazi za shetani maishani mwa watu wangu, nimekupatia uwezo tena wa kuwajenga upya na kuwapanda upya. Wacha nikwambie mpendwa mtazamaji, siku ya leo sio Yeremia ametumwa kwako, lakini mimi ndimi Mungu ametuma kwa maisha yako, nikaweza kuharibu kila kazi ya shetani iliyowekwa kwako, kila kazi ya shetani kinyume na nyumba yako, kila kazi ya shetani kinyume na kazi yako, kila kazi ya shetani kinyume na afya yako. Mungu amenituma leo nikaachilia neno, nikabomoa kila misingi ya shetani kinyume na maisha yako. Yaani wachawi na waganga na washirikina wameharibu biashara yako. Mungu amenituma na neno lako, na nikilitamka siku ya leo, biashara yako lazima itasimama tena. Nikilitamka neno lake Bwana, hata kwa ajili ya kazi yako. Yaani unapata kazi Haikusaidii. Ukipata kazi, magonjwa yanaingia, hauna amani. Nimetumwa kwako siku ya leo. Kazi yoyote ambayo iko ndani ya maisha yako haikuanzishwa na Mungu wetu. Mungu amenituma leo nibomoe na ning'oe na niharibu, na siku ya leo utakuwa na ushuhuda mpya, maana Mungu wa Israeli atakupatia maisha mapya, atakubomolea kila misingi ya mwovu shetani, na atakufungulia ukurasa mwingine siku ya leo. Maana nikishaharibu kazi zake shetani, nitakupanda tena, nitakusimamisha tena. Kila aina ya magonjwa yaliyotumwa kwa maisha yako, nimekuja leo niyaharibu. Nimekuja leo nitangaze uponyaji, nimekuja leo nitangaze ukombozi. Na nasikia katika siku ya leo, katika kipindi hiki, wengi walio wagonjwa watapokea uponyaji, wote waliofungwa na nguvu za giza watapokea kufunguliwa kwao. Inua tu imani yako, na Mungu wa Israeli anasema ya kwamba unapotazama hizi shuhuda za wagonjwa waliopona, hakika Mungu anasema ya kwamba uponyaji wake utashuka juu yako. Nataka tuamini. Wacha kwanza nikuingize kanisani. Wapendwa hawa wakipokea neema, wakipokea kibali, wakipokea uponyaji wao, na kutabiria na kutangazia, ukiwa mahali popote ulipo, wacha na neema yake Jehova iliyotua juu ya wale wapendwa ikashuka kwako, ikashuka kwa afya yako, ikashuka kwa mwili wako. Pokea kibali, neema katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuingie kanisani. Hebu watazame hawa wapendwa waliokuja na imani. Ndiposa nikakwambia pendwa, usikubali kujiangamiza, usikubali kufia pale kwa nyumba. Hata unaweza fika kwa Mungu akwambie wewe mpendwa, ulicommit suicide. Kwa nini? Mungu amepeana neema, amepeana watumishi wake waliopewa neema kufungua maisha yako, na wewe uliwe pale kwa nyumba na kansa, uliwe pale kwa nyumba na arthritis, wakati Mungu amepeana neema ukapokea kufunguliwa. Kwa nini isihesabike ni suicide? Wewe chukua hatua ya imani, ingia katika nyumba yake Bwana upate kufunguliwa kwako. Tuingie kanisani na Bwana akubariki, akutende mema. Amin.
Mimi naitwa Charity Waringa.
Karibu sana.
Asante.
Umetoka pande gani?
Nimetoka hapa Kilimani.
Unasumbuliwa na nini?
Sumbuliwa na mgongo na niko na allergy ya macho na jikuna ndio
Ehe. Mgongo na allergy ya macho.
na allergy ya macho na mguu yangu hapa inaniuma. Sasa nimekaa sana, ni mguu nikikaa chini inauma.
Mguu, mgongo na allergy.
Kama saa hii natembea na ribu.
Sizo vitu tatu.
Kitu tatu.
Mungu aponye mgongo wako mama. Mungu aponye miguu yako kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Tembea mpaka pale ukichezesha hiyo miguu kabisa, alafu rudi hapa. Gongesha kabisa, then you come back here. Mungu mwenye rehema akurehemu, akupatie maisha mapya Waringa. Amina.
Asante.
Unasikia namna gani miguu ukitembeza?
Sasa iko mzuri, si vile niliamuka nikikuja.
Ukija huko unasikia namna gani?
Ilikuwa nauma.
Na sasa ukitembea
Sasa nasikia inaendelea kuwa mzuri.
unasikia aje? Ndio nauliza swali.
Kusikia mzuri, kusikia saa hii iko sawa.
Na mgongo inamisha mara mbili. Mara mbili. Mgongo unaigua atia?
Hata mgongo imepona, sisikii uchungu.
Limekuwa muda kiasi gani?
Imekaa muda.
Wa miaka ngapi?
Inakaanga ikirudi, inakaanga ikirudi from 2017.
Miaka 3. But from today I decree your freedom now and forever. Waringa, usisumbuliwe na mgongo tena wala miguu yako kwa jina la Yesu. Allergic reaction kwa macho yako ifike mwisho leo, hali ya kujikuna ifike mwisho. Sema amina.
Amen.
Unasikia nini kwa macho yako?
Nasikia kujikuna.
Na sasa unasikia nini?
Sasa sisikii kujikuna.
Funga macho. Nimeweka mkono wangu juu ya macho yako na nimetangaza ile allergic reaction ikafika mwisho leo na hata milele. Sema amina.
Amina.
You are set free now and forever. Na utulie kwa nyumba ya Mungu. Tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Joseph Kang'ethe.
Kang'ethe. Ni ha mwili uguturaga?
Mimi naumagwa na mabega.
Mabega. Ilianza lini?
Mgongo.
Mabega, mgongo ilianza lini?
Ni kitu miaka kama 6.
Mgongo yako na mabega yako yafunguliwe. Semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi. Inamisha mgongo. Hutia ciara cia maguru ũgĩũkĩraga maita matatu. Rũgama maita matatu. Matatu. Na rĩa mũico. Rũgama hau hanini. Sasa oya moko igũrũ maita matatu. Moko igũrũ moe maita matatu. Ũgĩcokagia thĩ na hinya. Oya nĩ rĩa kerĩ na rĩa gatatũ.
Ũraigua mũgongo atĩa?
Rĩu ndiraigua ũndũ.
Ũkũiguaga atĩa mbere? Ũiguaga atĩa mbere wainamĩrĩra?
Kwanja ta rĩu ngũrũgamĩte harĩa, ngũiguaga mũgongo ũgĩtura.
Ĩĩ. Na rĩu ũraigua atĩa?
Rĩu nĩwarekia.
Nacio ciande
Ciande rĩu itirĩ na ũndũ, nĩ ikũnduraga.
nĩ gũgũturaga miaka 6.
Rĩu mũgongo ũngĩtura, ũkaga ũgatura nginya kĩrĩa
Unasikia vizuri, anasema mabega ikiuma mgongo inauma.
inauma.
Miaka ngapi? 6. Na hata akiwa pale ilikuwa inamsumbua sana. Hapa ilikuwa inahitaji tu iguzwe na mabega yaguzwe, tatizo liondoke. Semeni amina.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Hena handu hangi.
Nona ulcers nĩ ciũkĩraga.
Asas. Rĩu ũraigua atĩa thaa ici tũraria nawe?
Thaa ici ndiraigua ũndũ, no nĩ kwĩ hĩndĩ ikinyaga igokĩra.
No nĩ ciũkĩraga. Ehe.
Ta rĩu njĩkĩrĩte maitho maya, maitho maya me thĩna.
Ehe. Waki.
Ndiona ta rĩu rĩrĩ rĩmwe rĩonaga kĩndũ no rĩtirona biũ.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yani ndirona direct.
Nĩturaga.
Nĩ rĩturaga kwanja hĩndĩ ya riũa, rĩrehaga thĩna mũno.
Ehe. Mungu ayatie macho yako nguvu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Warora andũ wonaga kĩ?
Ndarora kĩndũ ũguo tondũ nĩ hingaga ritho rĩmwe, rĩrĩ rĩtikoragwo na thĩna, rĩrĩ nĩrĩo rĩkoragwo na thĩna mũno.
Eh. Ehe. Ehe.
Ndahinga ritho ũguo, ndionaga, nyonaga o kĩndũ white white ũguo.
Ehe. Ehe.
Nĩ ndĩrona no ndirona direct.
Ehe. From today natangaza liberation yako kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Semeni amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Jessica Nini kutoka Juja.
Ehe, karibu sana.
Mi nimeishi maisha ya kunywa dawa kutoka 2014.
Ehe. Ehe.
Nilikuwa nashtuka bure, hii ikakuja ikakosa ulcers.
Ulcers ninakusumbua.
Hii ikakosa tena pressure.
Ehe.
Sasa natumia dawa ziko
Hebu nione. Unaweza. Hii ni ya ulcers ama ni ya nini?
pressure.
Yeah?
Pressure imenisumbua kwa mwaka moja.
Unasikiaga nini? Usiogope, kaa tu angalia mtu mbele. Na wewe ni mdogo sana nikiangalia, but pressure imekutesa sana.
Nilikuwa nashtuka bure, ikakuja ikakosa sasa nikaambiwa zitaisha.
Yeah?
Kushtuka bure.
Alafu pressure inapanda. Tumbo unasikia likiwa hali gani? Ulcers.
Wakati nilikuwa SMS ukaniambia shida ya ulcers iliisha.
Wewe sikiliza vizuri, okay, usiogope, wacha kuogopa, be bold, kuwa na nguvu. Tumpigie dada yetu makofi. Mungu naomba ukampa ujasiri. Shetani ataenda kuondoka, ataenda kuachilia maisha yetu, ataenda kuachilia roho zetu. Pigeni Bwana Yesu makofi. Hebu toa ushuhuda ya ulcers. Ilienda namna gani ulcers?
Wakati uliniombea iliisha kabisa, singeweza kula kitu chochote iko na asidi.
Sasa unakula kila kitu. Ilikuwa ulcers imekusumbua miaka mingapi?
Miaka 4.
Unasikia nini kwa mwili wako saa hii? Unasikia namna gani?
Saa hii nasikia iko sawa kwa mwili, na saa zingine ni mguu inaganda.
Saa hii unasikia pressure inaku affect saa hii tunaongea na wewe. Pressure. Ulikuwa unasikia namna gani ukiingia mahali hapa?
Nasikia roho ikidunda, ikipangwa haraka.
Na saa hii unasikia namna gani?
Niko sawa.
Imenyamaza tu yenyewe. Inapigaga saa yote haraka haraka.
Alafu hata nikitoka kwa nyumba nikienda hospitali na kuanga sawa, nikifika huko naanza kushtuka, roho inaanza kupambwa haraka, inapanda juu.
Na sasa itarudi nomo kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Mungu wangu na Baba yangu, nakuomba mrehemu mwanadada, ukamwondolea magonjwa katika mwili wake, pressure ikaondoka, kama vile Mungu ukamwondolea ulcers, wacha pressure ikaondoka katika mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna ingine?
Shida ni hiyo tu.
Na mguu unasikia namna gani? Mguu
Mguu sasa iko sawa.
ilikuwa inakuuma.
Nasikia ikiganda, mishipa inapambwa kwa haraka ya mkono na ya mguu.
From today be thou set free in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Pigieni Bwana Yesu makofi. Wacha Mungu ajitukuze kwa maisha ya mwanadada, wacha neema yake ikawa juu yake, kibali chake kawa juu yake. Kamfungue Baba yangu, kamfungue Mungu wangu. Na ni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi. Tukuita nani ndugu yangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Amos, Burundi.
Kutoka wapi?
Burundi.
Mungu ameniongoza nikafika hapa, sikujua kama nitafika hapa.
Unasumbuliwa na nini? Ehe. Yeah.
Ni Mungu tu, nimeingia huko mpaka nikarudi akaniingiza hapa.
Ehe.
Naumwa kwa mgongo tena, naumwa kwa mgongo.
Yeah.
Kuna vitu zingine zilikuza kwa mwili karibu zimebakia mwaka moja na nusu.
Eh. Mgongo inakusumbua kwa njia gani?
Mgongo sasa siendi job.
Yeah.
Siku hizi siendi job, inanisumbua sana, silali.
Njia ya mgongo inauma.
Hata kulala ni lazima niweke kitu nilale.
Yeah.
Ni lazima niweke kitu.
Ndio ulale. Inauma sana kule nyuma. Funga macho. Baba, natakasa hii mgongo na kuifungua kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Inamisha ushike vidole za mguu mara tatu ukisimama. Inamisha mgongo kabisa. Simamisha mara tatu. Na speed. Unaenda na speed. Hivyo. Enda tena na speed. Usijali kijana. Unasikia namna gani?
Sasa niko sawa.
Na ungeinamisha hivyo ulikuwa unasikia namna gani?
Nilikuwa niko nasikia vibaya sana.
Kama inakata. But today Mungu amekufungua na lile tatizo halitarudi tena. Sema amina.
Amen.
Hiyo ingine ni gani?
Ingine kuna vitu zimekosa kwa mwili.
Zina?
Zilizileta zilikuwa tudona tudogo tudogo. Mpaka sasa
Unaumwa. Ni vitu zinamea ama unajikuna.
zimekuza na zikuna. Na zikuna.
Mungu natakasa huu mkono kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Sema amina. Unasikiaga nini?
Amina. Sasa niko sawa.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Nilikuwa niko na zikuna sana.
Unasikia kujikuna kuna na sasa imepotea hiyo kitu. Na shida ya mgongo imepotea. Imekuwa muda kiasi gani ya mgongo? Ya mgongo imekuwa muda kiasi gani?
Karibu mwaka na nusu.
Mwaka na nusu. Mpaka ukaacha kazi. Kazi ulikuwa unafanyia wapi?
Gikomba.
Ukaacha ukakaa kwa nyumba. Kutoka leo Mungu akufungue na matatizo yale yafike mwisho.
Amen.
Amina. Amina. You are blessed, you can sit. Amen.
Kwa majina naitwa Juliana Asuko, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ehe. Umetoka pande gani?
Umoja.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Tangu nipate mtoto wangu nilifanywa CS, sasa bado hiyo kidonda inaniumanga.
Kidonda inauma tangu upate mtoto
Amefikisha 3 years lakini bado inaniuma.
miaka 3, bado kidonda ya tumbo inauma na unataka ipone na isiwahi uma tena. Sema Bwana Yesu, nifungue na uponye tumbo langu, uponye kidonda changu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu nifungue, uponye tumbo langu, uponye kidonda yangu kwa jina la Baba la Mwana la Mwana.
Sema amina.
Amen.
Wekelea mikono kwa kidonda. Natakasa kidonda chako, ngozi ya nje na ngozi ya ndani, kapokea uponyaji. Sema amina. Sema asante Yesu kwa kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Sema amina.
Amen.
Sasa shika, finya ile kidonda hivi, na finya yangu. Ona mikono yangu vile nafanya hivi, fanya hivi, nafanya ya mimi. Kwa hivyo unasikia namna gani?
Sisikii kitu.
Na mbeleni ukishika ulikuwa unasikia nini? Naona ulikuwa unaogopa kuguza.
Hata nilikuwa nikitembea nasikia uchungu.
Ukitembea peke yake unasikia uchungu. Na saa hii ukishika,
Saa hizi sisikii kitu.
hata ukifinya. Sasa nataka nikuzidishie muujiza ule. Kidonda kile kikauke. Ewe mahali ulifanyiwa upasuaji, ukiangalia kwa macho yako panakaa namna gani?
Inakaa mtaro hivi.
Funga macho, wekelea mikono tu hapo. Baba Mungu wa Israeli, nafunika kilo kidonda kwa ngozi yake ya mwili. Mungu kamuondolea ile alama kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Nataka suna pale msalani uende uangalie hiyo kidonda, ukuja hapo niambie vile umeiona inakaa. Kimbia alafu rudi. Umeenda umeangalia ile kidonda yako ilikuwa inakaa namna gani mbeleni?
Hiyo kidonda ilikuwa inaonekana lakini sasa haionekani.
Sasa ilikuwa inaonekana aje mbeleni?
Ilikuwa mtaro kubwa hivi hapo.
Mtaro. Na wakati umeenda sasa kuangalia umekuta nini?
Imefungana.
Hiyo mtaro imefungana. Na rangi ya pale ilikuwa gani mbeleni?
Ilikuwa red red lakini sasa
Ilikuwa red red. Na sasa umeenda umeangalia iko rangi gani?
Black.
Nini imefanyika ndio ikuwe black?
Vile umeniombea.
Ni vile tumeomba hapa. Ukitoka kwa nyumba kidonda ilikuwa inauma, tukaomba mara ya kwanza kidonda ikaacha uchungu. Tukaomba mara ya pili Mungu aondoe kile kidonda. Ulipoenda ilikuwa mtaro, ukakuta mtaro imefunika na ngozi imetoka ile nyekundu imekuja ngozi rangi ya black. Kumaanisha Mungu amekuponya leo na uende upate watoto na usifanyie operation tena na usiwahi pata teso tena. Sema amina.
Amen.
Enda ukashukuru Mungu wako.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mi niliona mtumishi wa Mungu Pastor Maina kwa TV. Sasa nilikuwa nimetoka Mombasa, nikawa nimepewa barua Yaani wameshindwa kunitibu huko, nije nitibiwe hapa. Nilikuwa nimetumwa Kenyatta. Wakati sasa ninaona pasta akiombea watu, kuna kitu kiliniingia, yani
Na tuambie vizuri, ilikuwa ni muda kiasi gani walikuwa wamejaribu kukutibu?
kitu kama miaka 6.
Walikuwa natibu tu, ilikuwa ni shida gani?
Pressure, sukari, miguu.
Yeah?
Alafu sasa nikawa sasa naumwa na mwili wote, hakuna pahali siumwi. Yaani nilikuwa yani siwezi kufanya kitu yoyote. Haya, ule ambaye alikuwa ananitibu sana ni bwana wangu, ni daktari, na ndio wenye kuniandikia barua nije.
Sapo ni vizuri kuelezea.
Sasa kuja hapa tukawa tumeambiwa sijui deposit ya kwenda ndio niwekwe kwa wodi, pesa ikawa nyingi, tukawa hatuko tayari na pesa. Sasa wakati mimi niliona mtumishi akiombea watu, sasa nikawa na imani wakati anaombea watu, na nikasema hawa watu wakitoa ushuhuda wamepona, hata mimi nitapona na sitaenda Kenyatta tena. Nikaambia mama, na mimi nitapona, hawa kama wataombewa wapone, hata mimi nitapona. Akawaombea na wakawa wakitoa ushuhuda. Mi kutoka siku hiyo, kesho yake nikasikia hakuna pahali ninaumwa. Madawa nilikuwa na mengi, ilikuwa imejaa kwa mfuko. Nikaacha kunywa hiyo madawa, na kutoka siku hiyo mpaka leo mi sijawahi kuweka tembe kwa mdomo, sijawahi kuumwa na pahali popote, sijawahi kufura miguu tena.
Leo hii tuko hapa. Eh?
Ni kushukuru tu Mungu.
Tupigieni Bwana Yesu makofi. Majina yako naitwa nani?
Naitwa Elizabeth Awinja.
Karibu sana. Nini nakusumbua?
Naumwa miguu.
Tangu lini?
Kumepita kama miaka 3 hivi.
Miaka 3 miguu inauma.
Sana.
Madaktari walisema ni nini?
Wamesema ni arthritis.
Sasa inaumaga ukitembea ama ukifanya nini?
Nikitembea ama nikikaa hivi, nikisimama inauma.
Ehe. Nyosheni mikono yenu hapa kwa haya magoti. Baba Mungu, natangaza uponyaji kwa magoti yake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka enda ukiinua miguu juu mpaka pale alafu rudi nyuma. Pigieni Bwana Yesu makofi. Ukiinua juu alafu rudi tena mpaka hapa. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Tuambie unasikia namna gani ukitembeza.
Unajua saa ingine haiwezi kuinuka, lakini saa hii nasikia inaweza kuinuka.
Leta mkono. Kwa jina la Baba Mungu kambarika mtendea. Semeni amina. Karibu sana. Tukuita nani?
Rose Mandu.
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na goti, pastor, sijui ni nini, ni goti nikitembea hii ya right, ya left,
Goti. Goti gani? Hii ya karibu na mimi. Ehe. Tangu lini?
ni 2 weeks imepita.
Wiki 2.
Yes.
Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, natakasa hili goti, mifupa, nyama na mishipa yake. Semeni amina.
Amen.
Tembea mpaka kwa kamera, kuja hapa. Tembea alafu rudi hapa. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Kuja, kuja. Sio mbali. Just come back here. Unasikia namna gani kwa goti?
Nasikia vizuri nauma kabisa.
From today isirudie tena. Sema amina. You are blessed, you can sit.
Amen.
Huyu mama anafaa tupatie ushuhuda wa mtoto wake.
Bwana asifiwe, asifiwe tena.
Amen. Amen.
Nilikuja hapa, si hapa, walikuwa kule Silver Mine. Kuna kijana alikuwa anafanya form 4, alikuwa amefungana koo, hakuweza hata kuongea, na mtihani ilikuwa kama leo siku 3 ikuje. Nikamleta kwa bishop, akaombewa, akapona. Kwa mtihani wa form 4 akapata he, akapita, akaitwa kule Chuka University. Kwenda kule akasoma vizuri, akapata degree. Sasa anafanya kazi huko chuoni na Mungu amemtendea sana, akaajiriwa kule. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Bwana.
Tupigie Bwana Yesu makofi. Tunakuita nani?
Kwa majina naitwa Victor Adego, mkaaji wa Kamkunji.
Ehe. Unasumbuliwa wapi kwa mwili?
Okay, kwa mwili kuanzia Thursday last week nilikuwa nafika mahali naishiwa na nguvu, hata siwezi kusimama, hata siwezi kuinua kitu kama kalamu, na imenipeleka hivyo the whole week, but pastor aliweza kuniombea na saa hii at least
Ehe. Ehe. Yeah. Yeah. Ehe. Yeah.
You are feeling some.
Nimewezeshwa, nimefika hapa.
Nini imesalia tuondoe?
Ni bado tu ni hiyo, alafu niko bado na tonsils. Nikimeza mate bado nasikia uchungu.
Na imefura?
Saisi
Tonsils imefura ama ni kwako?
kwa koo tu, nikimeza mate nasikia uchungu na hata chakula.
Funga macho. Nyosheni mikono yenu hapa. Kwa jina la Baba natakasa koo lake. Uchungu Baba kamuondolea, kampa afya njema, ukamtia nguvu kwa mwili wake. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, semeni amina.
Amen.
Pigeni Bwana Yesu makofi. Nataka meza mate. Unasikia namna gani?
Nasikia nikiwa sawa.
Meza mara mbili tatu, ama imeisha? Tengeneza kidogo alafu umeze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema. Nasikia saa hata sisikii uchungu tena.
Unasikia namna gani ukimeza? Imepotea.
Imepotea kabisa.
Na ipotee milele na isirudi tena. Mungu atie mwili wako nguvu leo na hata milele, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
You are blessed. Na magonjwa kuondokee na teso likuondokee. Amen. Karibu ndugu, tukuite nani?
Joseph Wanjala kutoka Muguka mbele ya Thika.
Kutoka pande gani? Ya? Thika. Unafanya nini kule?
Uko nafanya tu kibarua tu.
Mwili inakusumbua wapi?
Nasomanga joint.
Joint.
Hapa mgongo na mzanga hapa ndani sana.
Hapa unauma kwa mgongo na kwa joint gani?
Na hii nikilala kifua pia hapa saa zingine nasikianga uchungu sana.
Sasa ni wapi unaumia wakati umesimama mahali hapa?
Hapa tu peke yake ndio nasikia Nasikia tu uchungu tu.
Kifua unasikia nini? Nyosheni mkono hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, natakasa kifua chako, natakasa mgongo wako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Fanya kifua namna hiyo, usikilize kijana. Ama ni mzee? Unasikia namna gani kwa kifua?
Niko sawa sasa.
Ulikuwa unasikia mbeleni?
Nilikuwa nasikia tu yani ni kama nibeba mawe kwa kifua.
Ulikuwa unasikia kama mbeba mawe? Tani ngapi?
Unajua kama tani kama nusu tu.
Kama tani nusu. Unasikia kama na mgongo na ulikuwa unasikia nini?
Mgongo nilikuwa nasikia kuchoka sana hapa hapa.
Sasa fanya mazoezi na misha ukiamka. Tosha. Sasa niambie wasikia namna gani?
Hizi nasikia niko sawa.
Hiyo maumivu imeondoka mgongo na
ya familia Mungu alienda.
Na kifua.
Na kifua.
Bwana akubariki na akutende wema na magonjwa yasirudi tena.
Amen.
Amina. Tupatie jina lako.
Kwa majina naitwa Margaret Wanjiku.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Tonsils.
Tangu lini?
Kutoka utotoni.
Tangu utotoni. Unasikia nini huku?
Zimefura, kuongea naongea kama na guruma hivi.
Unasikia zimefura? Wekelea mkono mahali pale. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, natakasa dada mpendwa kutokana na tonsils. Zimemsumbua tangu utotoni mwake. Natangaza leo zipotee leo na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina.
Amina.
Sasa shika uniambie unasikia nini?
Saizi kwa
Shika vizuri ukague, kagua kutafuta. Shika ukiachilia ukitafuta vizuri, unasikia nini?
Sikasikii.
Na imekuwa tangu mwaka gani?
Nikuwa mdogo 1 year.
Mwaka moja. Kwa hivyo hata nikwambia unaambiwa. Na sasa uko miaka ngapi?
27.
Na sasa ukishika unasikia nini?
Sikii chochote.
Na palikuwa na vitu zimefura tangu utotoni mwako mpaka saa hii.
Ndio.
Lakini kwa leo zimeondoka na my word ni moja, hazitarudi tena. Sema amina.
Amen.
You are blessed, you can sit. Amen. Tuambie majina yako, unaitwa nani?
Davis Oronyi.
Kutoka wapi?
Kutoka Kawangware.
Unasumbuliwa wapi na mwili wako?
Mwili ni masikio.
Iko na shida gani?
Siwezi sikia vizuri. Na tonsils.
Zinakusumbua. Unashika unasikia nini pale?
Nikishikwa nasikia uchungu hata nikimeza mate.
Kuna tu vitu tugumu? Unatushika unatusikia?
Naweza tushika nasikia.
Nasikia tu vitu tumekwama kule ndani. Unataka tuondoke?
Na tena macho saa naangalia kwa blackboard siwezi ona vizuri na siwezi angalia kitabu vizuri.
Uko class ngapi?
Class 5.
Wewe ni mwerevu. Funga macho. Kitu ya kwanza Mungu akuondolee tonsi, usemene amina kwa jina la Yesu. Pigeni Bwana Yesu makofi. Alafu meza mate mara mbili. Tengeneza mate, meza. Unasikia namna gani ukimeza?
Nasikia vizuri.
Hebu tafuta hiyo tu vitu tunafuraga huku, tutafute. Tafuta vizuri. Unasikia nini?
Hakuna.
Na ulikuwa natuo? Saa ngapi?
Kama vile nilikuwa nimekaa pale.
Hata ukiwa pale? Ulikuwa na tu vitu tumefura hapa? Na tumeenda wapi?
Sijui. Sijui.
Umetoa aje ama tumeenda wapi?
Vile tu nimefika.
Si uangalie ama kameanguka chini huku.
Pigia Bwana Yesu makofi. Na ukimeza mate unasikia namna gani?
Nasikia sasa hivi vizuri.
Saa mate unasikia vizuri na tonsils zimeondoka, si ndio?
Mm.
Sasa masikio unasikiaga aje?
Masikio kama mtu hata akikaribia hapa. Akiongea sio zote nazasikia.
Sasa tuiombee. Kwa jina la nani?
La Bwana.
Bwana nani?
Yesu.
Amen. Mungu akuponye masikio yako kwa jina la Yesu. Semeni amina. Be thou set free now and forever. And may your ears be healed in Jesus name. Semeni amina.
Amen.
Wacha huyu akuongelesha bila microphone, muongeleshe pole pole.
James. Kutoka wapi?
Sasa unasikiaje akikuongelesha?
Sasa nasikia vizuri.
Ulikuwa unasikiaje mbeleni?
Anaweza ongea sio zote nitasikia.
Lakini sasa akikuongelesha umesikia nini?
Nasikia kila kitu.
Na macho unasikiaga nini?
Macho siwezi ona mtu hata akiwa pale.
Wale unaona aje sasa ukiangalia?
Sasa hivi naona vizuri.
Imeshapona bila kuombewa tayari. Na mbele ulikuwa unaona aje ukiangalia? Unafurahi sana.
Eh.
Nimekubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Semeni amina. Tupige Bwana Yesu makofi. You are set free and free indeed. Enda ukasome na ufanikiwe kwa maisha ya leo na ya baadaye. Sema amina. Tunakuita nani wewe?
Jana Mboi.
Unasumbuliwa na nini?
Kuota nyoka usiku.
Unaota na nyoka usiku? Uliona ndoto gani?
Niliota nilikuwa mkubwa, nilikuwa mkubwa. Nilikuwa nimeenda kufanya, nilikuwa natafuta kazi, nikapata ya nyumba. Nilipata ya nyumba, sasa ilikuwa Disemba. Nikaambiwa na huyo, sasa nilikuwa nataka, nimeshafanya kazi yangu kamaliza, sasa nilikuwa nataka kuomba off ndio niende nikasherehekee na wazazi wangu. Sasa nikaambiwa huwezi omba off, ni must ukae hapa usherehekee na sisi. Na sasa walikuwa wamebeba visu, wakaanza kusherehekea. Nikaambiwa ni must ubebe pia wewe kisu, na ni must ujikate hapa ndio usherehekee na sisi pamoja, na uchomwe miguu.
Rucho?
Uchomwe miguu.
Kuchomwa? Na nini?
Moto.
Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, nabariki mtoto mbele zako na muombea kibana neema. Na mfungo tokana kila madhabahu ya giza yaliyokuwa na shambulia roho yake na nafsi yake. Baba, ukamtetea ukampigania. Wacha nuru yako ikaweza kumwangazia leo na hata milele. Na mfunika kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila mazingira chafu na ulimwengu, katika ulimwengu wa kiroho na muondoa na kutangaza baraka kibana ushindi juu yake. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Semeni amina. You are blessed. Neema ya Mungu iwe juu yako. Amina.
Naitwa Dorcas Doki.
Ehe.
Hii ndio mara yangu ya kwanza kukuja.
Unaishi wapi? Nairobi.
Mlango kubwa.
Ehe. Sasa nini nakusumbua kwa mwili wako?
Jana ndio nilianza kuumwa na tumbo.
Tumbo tu inauma hivi hivi.
Naumiwa hapa hivi, nikienda haja dogo nasikia nakatwa.
Sasa unasikia namna gani kwa tumbo lako?
Inanikata.
Inakukata. Unasikia inauma yani kama inakatakata. Wekelea mikono.
Na jana
Wekelea mikono. Jana nini?
Ilikuwa inauma kama ile ya kuzaa.
Usijali. Wekelea mikono. Sema Bwana Yesu, unifungue.
Bwana Yesu, Unifungue.
Sema amina.
Amina.
Sasa shika tumbo tena usikilize.
Imeachilia.
Unasikia namna gani?
Imeachilia.
Sasa haikati? Sasa haiumi? Sasa tumbo limepona na limekutasa kuanzia jana. You are free and free indeed in Jesus name. Msalimie tu. Baraka kwa ndoa yako, baraka kwa nyumba yako. Amina. You are blessed. Unaitwa nani?
Irungu Ngari.
Kutoka pande gani?
Mimi nimetoka pande ya Thika.
Kutoka Thika. Unasumbuliwa na nini?
Mbavu, mwili yote yani inaniuma.
Sasa unauma wapi?
Kusikia weekend, yani mbavu kila mahali.
Sasa unasikiaje kwa mwili?
Niko weekend tu.
Uko miaka ngapi?
Niko 35 sasa.
Mwili ndio inauma mbavu na wapi kwingine?
Kila mahali yani nasikia tu yani niko weekend tu mbaya.
Nyosheni mkono wenu hapa, leta mkono hii. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, kuanzia juu ya kichwa hadi chini kwa nyayo, na achilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu na kila uchawi na ushirikina ukavunjika na neema yako ikaanza kwa juu yake. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Sema ni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Nataka fanya mazoezi kidogo, usikilize mwili wako.
Saizi imetulia baba.
Ulikuwa unasikia nini mbeleni?
Kiuchungu, uchungu nyingi sana.
Uchungu mingi sana. But now you have set free. Na isirudi tena kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Umesema uko miaka 35.
Niko 35 sasa.
35 peke yake. Nimekupita na 10.
Fanya press ups tatu hapa. Maana miaka yako ni mingi. Ananiambia tatu ni ndogo. Basi hata 15. Endelea. Oh, umemaliza. Pigieni Bwana Yesu makofi. Namwambia afanye tatu, ananiambia na mdharau, tatu ni ndogo. Umefanya ngapi?
Sijahesabu.
Hujahesabu hata?
Sijahesabu.
Umezienda mbio mbio. Na umesikia nini kwa kifua baada ya kuzifanya?
Kwa poa tu buda.
Yeah?
Kwa sawa.
Tupigie makofi mazuri. Anaambia niko poa buda. Tupigie makofi mazuri. Inaitwa lugha ya mtaa. You are free, you are free, you are free. Yeah?
Felix Gadhua.
Unasumbuliwa na nini?
Mgongo.
Iko na nini?
Nasikia huku na mwana mfupa.
Yeah?
Nasikia huku na mwana mfupa.
Unaumwa na mfupa?
Eh.
Tufungue mtoto. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, nafungua huyu mtoto kifua mgongo wake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Sema amina.
Amina.
Inamisha, shika viatu mara tatu. Ukiruka juu kama kijana namna hiyo. Tena lingine, unasikia namna gani kwa mifupa yako?
Vizuri.
Ulikuwa unasikiaje mbeleni?
Kuna sikia uchungu sana.
Ilikuwa imeanza kukuuma lini?
Jana.
Jana. Na leo imeisha. Na isirudi tena ukasome. Amina. You can sit.
Jina naitwa Lawrence Rungu.
Ehe.
Hapa nimekuja juu ya allergy.
Allergy inakusumbua ni gani?
Nikikinywa kitu baridi kinanisumbua. Sasa hii ninakohoa.
Kwa sababu ya kunywa kitu baridi.
Hata maji sijakunywa leo.
Kwa sababu naiogopa.
Naiogopa na kohoa.
Sasa unasikia namna gani saa hii tunaongea na wewe?
Saa hii?
Ehe.
Nikohoa tu.
Unasikia kifua namna gani?
Kifua.
Ehe.
Kifua ndio mzito tu.
Mzito. Funga macho tu. Kwa jina la Baba natangaza wepesi. Neema ya Mungu ikashuka juu yako. Mungu akuondolee gonjwa, kausha kila aina ya kohozi na kuiondoa ndani ya koo lake. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi. Amen. Thikĩrĩria rĩu.
Kameenda.
Kalikuwa namna gani? Ulikuwa unasikia namna gani mbeleni?
Nilikuwa nasikia nikikohoa hapa kanakatalia hapa.
Kuna kakohozi kalikuwa kamekwama hapa. Na sasa unasikia namna gani?
Kalikuwa kamekwama. Sasa kako.
Kameondoka.
Kameondoka.
Na kamekutesa kwa siku ngapi?
Hii wiki, karibu hii wiki mbili.
Wiki mbili. You are blessed. Kuanzia leo you are set free. Semeni amina. Be thou blessed in Jesus name. Semeni amina. Karibu sana. Tukuita nani?
Rose Mandu.
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na goti pastor, sijui ni nini.
Goti.
Goti.
Goti gani?
Ya right.
Ya karibu na mimi.
Ya left.
Ehe. Tangu lini?
Ni 2 weeks imepita.
Wiki mbili.
Yes.
Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, natakasa hili goti, mifupa, nyama na mishipa yake. Semeni amina.
Amen.
Tembea mpaka kwa kamera, kuja hapa. Tembea alafu rudi hapa. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Kuja, kuja. Sio mbali. Just come back here. Unasikia namna gani kwa goti?
Nasikia vizuri.
From today isirudie tena. Sema amina. You are blessed, you can sit. Jina tukuita nani?
Pauline Gena.
Kutoka pande gani?
Bahati.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Mimi nasumbuliwa na nini? Roho inapika sana na nikienda hosi naambiwa ni nini? Ni pressure.
Roho inapiga sana.
Inapika ni kupumua, nashindwa na kupumua.
Sasa unasikia ikipiga sana.
Inashtuka sana.
Mimi nakuombea ombi moja la imani. Uende kwa ile mlango na urudi hapa. By the time you come back here, hiyo kitu iishe. Semeni amina. Enda kwa ile mlango na urudi hapa. Umetembea na umerudi. Unasikia namna gani?
Sasa nasikia vizuri.
Sasa roho inapigaje?
Ilikuwa inaenda hata kupanda stairs sipandi.
Ilikuwa inarusha kurusha.
Ni kama naanguka.
Na sasa unasikia nini?
Sasa nasikia iko sawa.
Inapigaje?
Sasa inapika vizuri.
Sasa ilikuwa inarusha kurusha.
Hata nilikuwa nimelazwa Kenyatta mwezi mmoja.
Unalazwa Kenyatta? Na hapo umekanyanga, ukafuata directive enda urudi na ikanyamaza.
Ikanyamaza.
Pigeni Bwana Yesu makofi. You are set free from today. Mungu akuumbie moyo mpya. Akuumbie roho jipya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina.
Amina.
Pigeni Bwana Yesu makofi.
Na tumbo inanisumbua.
Tumbo inakusumbua?
Inakata kukata huko.
Sasa unasikia nini?
Sasa nilikuwa nasikia inakata mpaka huko mgongo.
Na saa hii?
Sasa hii sisikii uchungu.
Hata mgongo?
Hata mgongo.
Inamisha mara mbili hivi. Hivyo na ingine chini moja. Sasa unasikia nini?
Hakuna.
Si unasikia directive mzuri, hata kama hakutaja shida ya mgongo na ya tumbo, lakini wakati anasonga nyuma, tatizo la moyo likaondolewa, tatizo la tumbo likaondolewa, tatizo la mgongo likaondolewa. Semeni amina. Sasa teremka stair ya kwanza, stair mbili.
Uende stairs mbili, usiende zote. Uteremke stairs mbili alafu urudi hapa. Na uende speed speed. Eh? Uliposhuka kwa stairs ukapata umesikia namna gani?
Sipumui vile nilikuwa napumua.
Ile kupiga moyo haijapiga.
Eh, Sasa nasikia vizuri.
Sasa unasikia nini?
Sasa ni moto tu nasikia hapa.
Moto peke yake. Funga macho na ufungue. Full stop. Semeni amina. Sikiliza sasa joto kwa mwili. Unasikiaje? Unasikiaje?
Ninasikia vizuri.
Joto imeisha.
Eh, imeisha.
Na isirudi tena. Semeni amina. Pigeni Bwana Yesu makofi.
Mimi naitwa Rosi Minza.
Kutoka wapi?
Kutoka Western.
Na Nairobi unakaa wapi?
Hapa nakaa Ruben Center.
Unasumbuliwa wapi kwa mwili wako?
Hapa.
Kwa tumbo.
Alafu inakuja hapa kwa kitovu, alafu inakuja hapa.
Unasikia nini?
Hapa nasikia hapa naniuma, hata naenda ninalazwa kwa Mama Lucy nawekewa dawa.
Sasa unasikia namna gani tunapoongea na wewe?
Hapa. Bado nasikia kuna mziba hivi uchungu.
Wekelea mikono mbili. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na bariki mama mbele zako. Tatizo ambalo amekuwa nalo likamfanya akalazwa mpaka hospitali, ukaliondoa kwa mwili wake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa shika na mikono mbili mahali pale mama.
Eh?
Ushika namna hii na shika yangu hivi.
Sisikii uchungu nikifinya hivi. Hapana, nasikia hapa amepona hapa.
Oi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Unasikiaje sasa?
Sasa nasikia poa.
Ah, mpaka umeongea ile ya town. Tupigie Bwana Yesu makofi. Sasa mpaka anasikia nini? Poa. Tupigie Bwana Yesu makofi. From today nimekufungua na mbingu imekufungua na tatizo lile lisirudi kwa mwili wako. Semeni amina. Pigieni Bwana Yesu makofi. No, unaweza kaa chini. Karibu sana. Tukuite nani?
Rose Ndunge.
Umetoka pande gani?
Sinai.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili?
Naumwa na macho na upande huu wote unauma mpaka hapa hivi.
Upande huu wote kuanzia wapi mpaka wapi?
Kuanzia macho kwanza, hii macho ioni.
Inauma.
Inaumanga na ioni kitu.
Funga macho. Baba Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu, natakasa ya macho kwa jina la Yesu. Kila ina uchungu Mungu kamuondolea kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa sikiliza macho yako. Kia nini sasa kwa macho?
Haiumi hiyo kitu
Na uchungu?
Uchungu imeisha.
Ulikuwa unasikia namna gani?
Uchungu inauma, inauma uchungu, alafu na hapa hivi nauma kichwa hivi.
Na sasa unasikia nini?
Na hapa.
Kwa kiuno.
Hapa hivi panakatanga kukata na hii mguu yote inakufa ganzi.
Nyosheni mkono hapa. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, natakasa upande huu wake wote na kutangaza kila maumivu yakaondolewa kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.
Sasa shika hiyo mwili uniambie unasikia nini huku kwa mbavu. Unasikia namna gani?
Sikii uchungu.
Imeondoka. Shika hii kidogo. Jipake kwa uso wako ukae chini. Amina. You are blessed. Jina tukuita nani?
Naitwa Sarafina Wanjiru.
Ehe.
Na nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Nilikuja hapa siku ya Thursday.
Ehe.
Kama singeweza kupanda hata stairs.
Ehe.
Nilikuwa nikiongea kifua inalia ndani. Lakini saa hii nashukuru Mungu saa hii hata nikikohoa ailii hiyo kitu ilikuwa inalia.
Asthma. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Na lakini ugonjwa wenyewe imekuwa muda kiasi gani?
Sikuwa ati nayo. Ni hiyo last month tu lakini
Ndio ilikuja. Na ikaondoka mwezi unaofuata. Hiyo ingine ilikuwa gani?
Nilikuwa tu nakohoa.
Ehe.
Nikikohoa sasa, nikikohoa kifua inalia ndani shi kama kifaranga.
Ni wewe ulikuwa unakohoa sana hapa. Tuseme amina.
Amen.
So asthma imeondoka. Hiyo ingine ni gani?
Sikuwa na ingine, ni hiyo tu.
You are welcome in Jesus name. Amen. Jina tukuita nani?
Lavenda Etemesi.
Yeah?
Lavenda Etemesi.
Lavenda Etemesi. Kutoka pande gani?
Kutoka Mathare North.
Na Kenya?
Butere.
Butere. Unasumbua na nini kwa mwili?
Mimi nimekuwa na shida yenye nikiamka asubuhi unapaka nimekatakatwa huku.
Ehe.
Sijasikia mwenye nilikatwa.
Ehe.
Alafu sasa ikiendelea hivyo naumwa na kichwa huku.
Ehe.
Alafu inateremka inashika hapo.
Na saa hii mwili iko hali iko namna gani?
Saa hii mwili inauma tu.
Wapi?
Alafu iko hapa tu bado.
Unauma hapo kwa shingo?
Alafu na huku.
Kwa kiuno. Shika kiuno chako. Uachiliwe kwa jina la Yesu. Shika shingo lake pastor. Hapo. Aachiliwe kwa jina la Yesu. Toa mkono. Sasa sikiliza shingo lako. Tosha. Unasikia nini kwa shingo?
Nataka kuelewa language vizuri.
Iko nyepesi.
Inauma sasa?
Hapana, kwa sababu ilikuwa imeshikana huku, sasa naweza fanya hivi.
Au ungezungusha kichwa?
Ilikuwa imekuwa stiff.
Na saa hii?
Imekuwa nyepesi.
Na tumbo?
Tumbo imenyamaza.
Ilikuwa hali gani na kiuno?
Ilikuwa tumbo
Zungusha kiuno namna hii. Unasikia namna gani?
Imenyamaza.
Ilikuwa
Ilikuwa imeshika hapa.
Ilikuwa imeshika hapa, sasa imeachilia. Na iachilie leo na hata milele kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. You are blessed, you can sit down.
Christine.
Christine nani?
Owino.
Unasumbuliwa na nini?
Kifua, alafu niko na growth kwa tumbo.
Kifua inasumbua, inauma. Alafu tumbo ndani ama nje?
Niko na growth ndani.
Growth ina gani?
Nilienda hospitali nikaambiwa niko na growth
Kwa ovary ama kwa uterus?
kwa uterus.
Unaisikiaga? Na kifua inauma.
Na mguu nikitembea mguu inaganda.
Weka mikono kwa kifua. Kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, nafungua kifua chake. Weka mikono kwa tumbo na ufunge macho. Mungu kamuondolea growth uvimbe kwa tumbo lake kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Shika tumbo lako. Unasikia nini kwa tumbo lako? Sauti yako umekuwa nayo tangu lini?
Hakuna. 1 year.
Mwaka moja. But from today nimetangaza ule uvimbe uondoke kwa tumbo lako na usirudi tena. Semeni amina.
Amen.
Kifua chako sikiliza, uniambie wasikia nini. Mikono tufanya namna hii. Fungua mikono namna hii kama vile nifanya yangu. Unasikia nini ukifungua mikono?
Iko poa.
Iko poa. Nimetangaza leo tatizo la kifua lisirudi tena kwako, wala uvimbe kwa tumbo lako usirudi tena kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Semeni amina. You are blessed, you can sit. Tupigie Bwana Yesu makofi. Jina tunakuita nani?
Mary Gatwiri.
Mary Gatwiri. Nini nakusumbua kwa mwili wako?
Shida yangu ni kujikuna macho sana sana nikilala na nikiamka asubuhi.
Sasa unasikia ikiwa namna gani?
Saa hizi sisikii kitu yoyote. Alafu na kitovu.
Kitovu unasikia namna gani?
Nakanga nikibreathe.
Kitovu.
Nakanga nikibreathe. Alafu hapo hivi nasikianga nikaa kukaa nikifura tumbo.
Sasa unasikia namna gani?
Imefura.
Tumbo imefura.
Hii ya chini.
Tumbo ya chini. Wekelea mikono kwa hiyo tumbo. Baba anatakasa tumbo lake la chini. Kila uvimbe ndani ukatoweka sasa hivi na uhuru wake ukaweza kuonekana. Bleeding ikafika mwisho sasa hivi na Mungu kamweka huru. Shida ya kitovu ikafika mwisho na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, sema amina. Shika hiyo kitovu yako, shika, finya huko chini, tumbo ya chini, uniambie unasikia namna gani?
Sasa hakuna kitu.
Ulikuwa unasikia nini ndani ya tumbo lako?
Nilikuwa nasikia imefura hapa tu chini.
Kulikuwa na uvimbe imekuwa.
Na kukaa ikiuma.
Ilikuwa imefura kitu. Tangu lini?
Iko na miezi 2.
Lakini sasa imefika mwisho. Unasikia nini sasa ukishika?
Sasa hakuna kitu.
Na ile maumivu ulikuwa unaisikia?
Hakuna.
Imefika mwisho na ifike mwisho leo na isirudi tena. Enda ukawe na amani ya Mungu na kibali chake kiwe juu yako. Amina. You are blessed. Tuambie majina yako.
Majina naitwa Rusi Muthoni.
Unasumbuliwa na nini kwa mwili wako?
Tumbo yangu inakaa inafura, alafu mara nyingine na nyingine naumwa hapa.
Sasa unasikia namna gani?
Nasikiaga uchungu.
Sasa iko hali gani?
Nikasikia kama kuna kitu kinatembea, hata saa hii nasikia imefura.
Unasikia kitu ndani? Funga macho na uwekelee mikono kwa tumbo. Baba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na achilia moto wa madhabahu kwa hili tumbo. Kila madhabahu ya uovu yaliyopangwa kinyume chake yakaondoka na mwili wake ukarudishwa katika ujana wake, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Shika hilo tumbo, niambie wasikia nini ndani?
Saa hii sisikii.
Imepotea. Na ulikuwa unasikia nini? Kitu inatembea. Sasa unasikia nini?
Sisikii kitu.
Imepotea. Na kutoka leo isirudi tena. Imekuwa miaka ngapi?
Ni kama miaka 3 hivi.
Miaka 3. But today you are set free.
Amen.
Na hilo gonjwa na hilo teso lisirudi tena, maumivu kwa tumbo lako, kitu kutembea kwa tumbo lako more than 3 years. Today I decree your total freedom in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Sema amina.
Amen.
Pokea uhuru wako kwa jina la Yesu. Amina.
Majina naitwa Anton Mwasa.
Nini nakusumbua kwa mwili?
Wakati nilipimwa ya mwisho, niliambiwa niko na H. pylori Kwa tumbo.
Kwa tumbo. Yeah.
Inajaanga gas.
Saa hii iko namna gani?
Nasikia bado iko na gas.
Saa hii unasikia gas ndani. Leo nataka tuombe ombi moja miraculous. Ya kwamba nitakuombea saa hii ile gas iko kwa tumbo itaisha.
Na ikiisha hapa kwa madhabahu haitarudi tena, maana vile itaisha na itatoka hautajua. Itakuwa ni kupitia neema ya Mungu.
Amina.
Na vile nimemaliza kuongea hiyo maneno, nataka ukague tumbo lako uniambie kama tena liko na gasi. Shika kwa mikono yako. Unashika, unasikia nini ndani?
Sisikii ikiwa na kitu, gasi sisikii.
Na ulikuwa unaisikia. Sasa umeniambia ukija hapa ulikuwa unasikia gas kwa tumbo lako.
Nilikia
Na sasa ukishika unasikia nini ndani?
Saa hii sisikii juu nilikuwa nasikia tumbo inachemka.
Ilikuwa mpaka inachemka. Na wakati umekuja hapa nimekwambia kitu moja, gas itaishia kwa madhabahu, na ikiishia hapa kwa madhabahu hiyo shida tumemalizia hapa na haitarudi tena leo na hata milele. Umesema ni wapi unasikia uchungu?
Hapa.
Kwa kahasho hapo katikati. Tangu lini? Na vile umeshika kwa kidole chako, nimeachilia neema uponyaji.
Imenisumbua mpaka.
Sema amina.
Amina.
Sasa pashike tena uniambie unasikia nini? Unasikia nini ukishika?
Imepotea.
Na kwa hivyo kidole yako iko na nguvu pia. Maana tumesema unapowekelea kidole chako uponyaji ukashuka na ukaachiliwa kwa diaphragm yako, na tena ukaachiliwa gasi ikatoka kwa mwili, kumaanisha umepokea double portion ya uponyaji wako. Na hiyo uchungu Mungu amekuondolea na isirudi tena leo na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu sema amina.
Amina.
Uende kwa amani ukafurahie maisha, ukafurahie kazi ya mikono yako. Now and forever in Jesus name. So karibu dada yangu.
Asante.
Tunakuita nani?
Virginia Nthenya.
Sauti ikue juu kuliko yangu.
Virginia Nthenya
Virginia Nthenya kutoka wapi?
kutoka Umoja.
Unasumbuliwa na nini?
Na fibroids, kifua na hii mkono inaganda.
Fibroids?
Kifua na hii mkono inaganda.
Fibroids inasumbua kwa njia gani?
Tumbo inajaa gas, alafu nasikia kitu inatembea kwa tumbo.
Sasa unasikia nini kwa tumbo?
Imejaa.
Gas.
Nasikia ni kama kuna uvimbe ndani, nasikia imejaa.
Ukishika unasikiaga nini?
Kitu ngumu.
Shika kwa mikono yako. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, unayefungua na achilia moto wako kwa hili tumbo. Mungu kamwondoa teso kwa tumbo la uzazi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu sema amina. Toa mikono hapo. Sasa shika tumbo lako pia na unasikia nini? Ukishika vile unasikia nini sasa?
Hakuna.
Nini hakuna?
Uchungu.
Imeenda nayo.
Imeenda.
Fibroids ni za lini?
Ziko na more than 10 years.
Eh?
More than 10 years.
Akina mama mnasikia? Eh? Fibroids more than 10 years. Eh? Miaka 10 imekuwa mingi. Sasa unaambia Mungu namna gani?
Namwambia asante na shukuru.
Nyumbani upande gani? Ukambani.
Kangundo.
Sasa tuanze vizuri. Umesema shida ilikuwa imekuwa imekutana tangu lini? Miaka 10. Na sasa more than 10 years, hata ukumbuki vizuri nini?
More than 10 years.
Lakini sasa wakati umeshika tumbo lako umesikia nini?
Nasikia saa hii ikiwa nyepesi.
Iko nyepesi na ile uchungu imeisha. More than 10 years with fibroids, today you are set free. Pigieni Bwana Yesu makofi. Amen. You are set free.
Naitwa Pascalia Mbithi.
Utaambia watu namna gani?
Mi wapendwa, nilikuwa nimegonjeka for 5 years. Fistula, ugonjwa ya kutokwa na makojo. Nilikuwa nalala na kasuku. Chai ilikuwa shida kwangu kukunywa ama soda. Nikikunywa nikukojoa. Asubuhi naenda na mwaga. Sasa siku moja nikavaa tu vizuri, juu naingianga kazi shift ya usiku wiki moja, ingine mchana. Ilikuwa usiku. Nikatoka kwa nyumba vizuri sana. Kufika kwa njia, makojo ilitoka. Vile ilitoka nikajiangalia hivi nikajiuliza naenda wapi kweli? Hakuna haja ya kuenda kazi. Nilipiga simu niombewa apology. Na mimi nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nikafikiria kuna mhubiri naonanga kwa TV.
Na hujaienda kwake.
Na sijawahi enda kwake. Ndio nikakuja sasa vile nilienda, I think nilikupigia simu. Nilikuwatch.
Ndio ukakuja sasa.
Yeah. Nikakuja kesho yake. Tukaongea kwa ofisi na mhubiri, akaniombea, akaniagiza vile nitafanya, nikaenda. Sasa vile nilienda, nilirudi tena. Tukiwa tumekaa hapo tunaongea, tukaongea, nikasikia kitu. Yaani imenishika hivi, nikamwambia, pastor, ndio hiyo inakuja.
Akaniambia enda tu pale, nikajisaidia. Kamaliza haja yangu, nikakuja tukakaa chini, tukaongea, tukaongea, kuongea kidogo, pastor, hapana.
Imekuja tena.
Inakuja tena. Akaniambia enda ujisaidie. Yeye akatoka tu. Enda ujisaidie. Nikaenda nikajisaidia. Vile nilijisaidia nikarudi. Sikukaa chini. Si unajua tu, sikukaa chini.
Nguo imekuwa wet.
Tukaongea tu tukiwa nimesimama, tukamaliza. Akaniangiza mimi nikatoka nikaenda. Vile nilienda, hata hapa kuna watu waliniona lakini hawakujua niliendaje. Nilikimbia mpaka kwa nyumba.
Kuchange.
Yeah, kuchange. Nikaenda nikaoga tena, nikarudi tena. Kukuja hiyo kitu sikuiona tena. Tukamaliza hiyo wiki, hiyo next Sunday nikakuja nikapatana na yeye hapa chini. Akaniuliza uko aje? Nikamwambia pastor, hiyo kitu ilikauka. Na yenyewe ilikauka.
Mpaka saa hii.
Yeah.
Tupigie Bwana Yesu makofi.
Mtazamaji, si umejionea mwenyewe kile ambacho Mungu aliwatendea watu wake. Ningalitaka siku ya leo usikubali kuachwa nyuma. Jambo la kwanza, uamini tunapoomba. Jambo la pili, chukua simu yako, nipigie, niandikie ujumbe, uniambie mchungaji, kuna mawili matatu nataka tuombee, nataka uyawakilishe mbele zake Mungu. Jambo la tatu, hapa jijini katikati sio mbali, OTC haiko mbali. Usikubali tu huduma ya simu peke yake. Kwa nini usigharimike kidogo tu? Uchukue hatua, abiri gari ama chukua gari lako, njoo kanisani. Tuweze kuongea, kukaa chini pamoja, tuweze kuomba, na Mungu wa Israeli hataweza kukuaibisha. Kuna mengine hatuwezi ukaongea kwa simu, inahitajika uchukue hatua ya imani, njoo kanisani na kungojea siku ya Tuesday, siku ya Wednesday na Thursday. Njoo tukaweza kulitia jina lake Maulana, na kile ninajua ya kwamba Mungu wetu hatakuaibisha, atakufungulia malango yaliyofungwa, atakufungulia njia, ataponya kazi yako. Inaweza kuwa na masumbuko mbalimbali, biashara yako inaweza kuwa na masumbuko mbalimbali, afya yako inaweza kuwa na masumbuko mbalimbali, ndoa yako inaweza kuwa na mateso chungu nzima. Nataka chukua hatua, njoo kanisani, njoo tukae chini pamoja na Mungu wa Israeli aliyeziumba mbingu na nchi, hakika ataponya, atabariki maisha yako. Ningalitaka popote ulipo, jiandae vizuri, ninaenda kuomba na wewe na Mungu wetu anaenda kubariki na kuinua maisha yako. Lakini kabla tuombe, ningalitaka nikupatie directions vile unaweza kuja kanisani.
Kanisa letu liko katika jumba linaloitwa Musa House, ghorofa yake ya pili. Jumba lenyewe liko katika maeneo ya OTC, na tena tuko katikati ya stage mbili. Stage ya kwanza ni stage ya magari ya kuenenda Ukambani inayojulikana kama Adhusi. Nayo stage ya pili ni stage ya magari ya kuenenda upande wa Kayole ya mabasi ya Forward. Ukiwa tu maeneo yale, waweza kunipigia simu iliyoko kwa runinga yako, nitakuelekeza, utaweza kuingia, tukaabudu, tukaomba pamoja, na hakika rehema zake Bwana zitaenenda kuonekana juu ya maisha yako.
Ningalitaka jiandae sasa, naenda kuomba nawe. Weka mkono juu ya kifua ama mahali panapougua katika mwili wako, na neema yake Bwana itaenenda kuachiliwa na utaenda kufunguliwa, na kibali chake Bwana kitaenenda kushuka juu yako. Wacha tuombe. Baba Mungu wa Israeli, nasema ni asante kwa huyu mpendwa, amekuwa anaugua katika mwili wake. Baba Mungu wa Israeli uliyenituma, ninaachilia neema yako juu yake mahali alipo. Wacha kila gonjwa likaweza kuondoka katika mwili. Ninakemea saratani, ninakemea arthritis, ninakemea vidonda vya tumbo, ninakemea kila maradhi katika huu mwili. The roho ya epilepsy naitangazia haina mamlaka juu ya huyu mwana, juu ya huyu baba, juu ya huyu mama, katika jina la Yesu Kristo. Akapokea kibali chake, akapokea kufunguliwa kwake. Ninabariki kazi zao, ninabariki biashara zao, ninabariki maisha yao, na kutangaza neema yako Bwana ikapata kuachiliwa juu ya kila mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Nakemea nguvu zote za giza, mitambo ya ibilisi, natangaza haina uweza, haina mamlaka juu yao katika jina la Yesu Kristo. Akapokea kufunguliwa, wakapokea kibali chake Bwana na neema yake Bwana juu yao katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo ni siku yako.
Amini ya kwamba kila gonjwa na kila teso lilikuwa juu yako limeweza kuondoka. Kila matatizo yamekuwa na kuhangaisha yameweza kuondolewa katika jina la Yesu Kristo. Kila teso na kila janga limekuwa juu ya maisha yako, hakika litaenda kuachilia, na mkono wake Jehova utaenenda kuonekana juu ya maisha yako na njoo tukaweza kulitia jina lake Maulana, na maisha yako yataenenda kufunguliwa. Hadi wakati mwingine, wacha na Mungu wetu ayabariki, ayainue maisha yako.